Na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kumpata hapa bila shaka basi mtazamaji manze kwa jina la Pistollera. Walala yai, hapa kuna manze na babasa anajulikana kama vile Pistollera, ikiwa bado ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Na kuna kitu na ambacho nakumbuka stara kama hiyo. Walala yai. Kuna kitu na ambacho basi nakumbuka stara kama hiyo, huyu basi manze kwa jina Pistollera. Aisha. Kuna pahali na ambapo kuliweza kuchomoka kitanzi, kuna pahali na ambapo kuliweza kuchomoka kitanzi stara kama hiyo, na tutakuja kujua hapa bishi ni nini na ambacho kiliweza kufanyika. Danny Trejo utakuja pia kumpata kwenye Hara Hara Sinema, ikiwa na mimi wishi mtazamaji, bado ni kwenye ruti za introduction na Demian Chapa kwa jina la Rico, na bado ndiye director kwenye Hara Sinema. Na kuna kitu mtazamaji manzi wetu anakumbuka stara kama hiyo. Jina lake kamili basi ni Romina Dilela. Na Romina Delilah ndilo jina lake hapa bishi kamili. Hebu sasa mtazamaji tuweze kuona ni nini na ambacho kiliweza kufanyika, na ili kuona ni nini kilichoweza kufanyika na kurudisha nyuma miaka 25 iliyoweza kupita, pahali na ambapo basi tunakuja kumpata manzi wetu Pistollera akiwa katoto kadogo. Ala, tukuja kumpata hapa basi Pistollera akiwa katoto kadogo. Alikuwaga anaishi kwa familia matajiri. Mwanzo babake alikuwaga ni multi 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 tajirionea. Unaona? Babake alikuwaga ni multi tajirionea. Ina maana yeye ndiye huwaga anakopesha wale matajiri wengine nini? Anakopesha wale matajiri wengine pesa. Ala, na alikuja kumuuliza hapa basi Pistollera, hey, kwa nini hauendi kucheza basi na mademu wa rika yako? Kwa nini huendi kucheza basi na toiletu tu rika yako? Lakini manzo wetu basi Pistollera akadai yeye hataki story mingi. Akaamua basi nenda uvalie vizuri kama mwanamke.
Fiesta maravillosa.
Unaona, nenda ukavalie vizuri basi kama mtu na ambaye hapa bishi anaweza akapewa heshima, mtu na ambaye basi ni mtoto wa tajiri.
Para aguantar.
Alright. Na hapa napo mtazamaji, kuna kijana kwa jina Rico. Kuna kijana kwa jina Rico. Rico alikuja akaambia babake, if you hit my mother again,
Give me the gun, kid.
I'll kill you.
Again, I'm gonna kill you.
Yeah, if you hit my mother again, I'm gonna kill you. Na ni babake anaambia.
That's my boy.
That's my boy. Huyu ni brother Antonio. Unaona? Huyo mtazamaji basi ni brother yake Antonio, na hapa ni upande wa Spain. Ala, huku ni upande wa Spain, bado ikiwa ni kwenye ruti za introduction ya sinema, bado ikiwa ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema shasha. Na hapa ndipo na ambapo hapa basi ukipenda zaidi romance kwa jina Pistollera alikuja kuingia hapa bishi pahali babake alikuwaga, akapata babake ako na multi purpose machine gun. Walala yai. Akapata babake basi ako na multi purpose machine gun. Mwanzo mudhe alikuwaga anajihusisha basi na biashara za uraguzi wa madawa za kulevya. Na alikuwa anajihusisha na biashara za uraguzi wa madawa za kulevya, na kwa hivyo akiwa mraguzi wa madawa za kulevya lazima masilaha kama hizi kubwa kubwa ziweze kuonekana kwa territory zake. Lazima masilaha kubwa kubwa basi ziweze kupatikana hapa bishi kwa territory zake. Huyu Antonio.
La última opción.
Uleleiaye.
Y cuando la usas,
Antonio Shasha. Na akamwambia binti yake, siwezi nikataka hapa bishi uweze kuendelea hapa barishika basi ukipenda zaidi kujifunza mambo na mabuduki, nataka ukuwe msichana mzuri, mtu na ambaye basi atasoma. Lakini mtu huyu anamuuliza, ai, kwa nini dadi? Akaabua, hii sio maisha yako. Hii mambo ya ujambaza, hii sio kitu na ambacho basi nataka uweze kurithi kutoka kwangu.
Power.
Unaona? Sio kitu na ambacho nataka uweze kurithi hapa basi kutoka kwangu. Mwanzo kuwa jambaz kama mimi itakuwa basi umeweza kuangamiza watu wengi tena zaidi. Ana, itakuwa basi umeweza kuangamiza hapa bishi watu wengi tena zaidi.
Gracias.
Money.
Huko mtoto anamuuliza, come on daddy, I wanna be like you. Akaabua, you don't wanna be like me.
Ahora vete a casa.
Sio vizuri kutamani kuwa kama mimi. Mwanzo mimi mwenyewe ni jambaz. Unaona? Unaona huyu mzee mtazamaji, yeye ni jambaz na amekubali kiwango kwa maana kwetu mpaka anaambia binti Esther kama hiyo.
Más a menudo a España.
Lakini mtazamaji, hapa bila basi zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, kumbe huyu Antonio wamekuwa hapa bila basi na uadui na mdhaa mwingine basi kwa jina Rafaelo.
Spain.
Ala, kuna mdhaa mwingine hapa bila basi na basi anajulikana kama vile Rafaelo, na wamekuwa na uadui wa kikazi. Unaona?
Wamekuwa hapa barishika basi na uadui wa kikazi huyu Rafaelo wakiwa basi na Antonio. Kwa hivyo nyakati za usiku usiku kwa territory zake Antonio kuliweza kutumwa magaidi shesha. Na kuliweza kutumwa magaidi. Na unaona hapa bishi mtazamaji, kila mtu basi ameweza kutulia, lakini punde si punde shesha magaidi wakakuingoria cheki. Magaidi waliweza kudunda wewe ala kuliweza kukuingiria majangari shasha. Aisha, hapa ni kwa territory zake Antonio na nyakati ni za usiku usiku. Hapa ni kwa territory zake Antonio na hapa bishi nyakati ni zile za usiku usiku shasha, na wenye wametumwa ni majangili wake Rafaelo. Aisha, ni magaidi wake Rafaelo. Lakini mtazamaji, kama mtoto ketu basi Pistolera. Pistolera. Ai, akasikia dogi imebweka sana. Akasikia dogi imebweka sana. Magaidi wake Antonio bado wanaona kando hapa basi na majangili wake Rafaelo. Why? Wanaona kando basi na magaidi wake Rafaelo. Bado zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, pigwa marisasi kumalizwa. Aisha, huyo naye sukumiwa kisu basi kuweza kumalizwa stara kama hiyo, na kama ziketu kama shaskia commotion upande wa nje. Kwa hivyo kakaamua kuja kuita cousin yake kwa jina Rico. Na kaliamua kuja kumwamsha hapa basi basi Rico.
Something
Hey Rico, come on, I heard something.
going on.
Nimesikia hapa barishika basi movement upande wa nje, kwa hivyo basi itabidi basi tuweze kukaa nganga rekebisha. Kijana wetu basi Rico wakiwa na Pistolera. Ala, wakati huo walikuwa ni watoto wadogo na utazana hapa barishika basi vizuri tena zaidi, already tayari wameshawasikia magaidi na kwa hivyo wakachukua maposition. Chungeni sana. Chungeni tena zaidi basi Pistolera mkiwa na Rico. Mwanzo ndio hao magaidi wamefika. Magaidi mtazamaji walikuja kwa bedroom yake Antonio, kisha wakamwambia this is from Rafaelo. Nyeshewa marisasi yeye na bibi yake.
This Antonio is from Raffaello.
Yeah, this Antonio is from Rafaelo. Kisha maskini wa Mungu Antonio, yeye basi na bibi yake wakapigwa marisasi cheki. Wakapigwa hapa barishika basi marisasi kutambalizwa. Hawa ni majangili wake Rafaelo. Hawa ni magaidi wake Rafaelo. Na hapa bishi wametumwa na Rafaelo kumtambaliza Antonio. Kwa hivyo wakamnyeshea marisasi stara kama hiyo manzi wakamtambaliza. Au makusha. Ulala yaye. Rafaelo ametuma magaidi wake kwa territory zake Rico, na hapa basi wale majangili wakamtambaliza Rico. Oho makusha. Ulala yai. Hapa napa kuna gaidi moto wanyoi. Kuna gaidi moto wanyoi namba basi ya kwa hizi. Tareren tareren. Elewa anatafuta sasa hapa basi mtu yote namba basi amesalia hizi. Kisha babake, mamake, yani wazazi wake Rico wakauawa. Sikiza. Antonio ni babake manzi wetu Pistolera. Huyu na yeye ni babake Rico. Rico ni haka ka kijana na ambako wako na Pistolera. Ala, mothe akamaliziwa design kama hiyo. Akapigwa marisasi kumaliziwa hapa bado kama sister kama hiyo. Kisha gaidi akawageukia akina manzi wetu Pistolera. Lakini Pistolera amwambia badala ya kuangamiza kazi yangu niue mimi. Kidogo hivi gaidi kucheka akapigwa mateke ida. Ah, lala yai. Akapigwa teke na kisha hatimaye hapa basi basi mtoto akakumbuka kuna pahali na ambapo aliweza kuona babake akiwa na multi-purpose machine gun. Kuna pahali na ambapo aliweza kuona babake akiwa na multi-purpose machine gun. Na juu huyu ni mtoto wa Jambaz, already tayari ameshatrainiwa kuweza kutumia bunduki. Unaona? Ametrainiwa kutumia hapa basi basi mabuduki. Pigwa marisasi. Moto anyoi. Nyeshewa marisasi na kisha hatimaye hapa basi basi magaidi na ambao wako upande wa nje. Wewe wakanyeshewa marisasi wewe kwa dhuka, kwa dhuka kumeharibika. Kumeharibika. Unakuta nani? We, si mkuja tutoroke, mnaona kumeharibika. Kuna mtu anatupiga marisasi na ni kama wako wengi. Si ati wako wengi, ni kama mtoto kanawanyeshea marisasi stara kama hiyo. We, Pistolera shasha. Unasikia anaitanishwa na pisto. Anaitanishwa na bunduki. Huyu mtoto bana machezo. We, mkubwa hapa ni kubaya sana. Hamu sakebera. Akaamua kuhepa.
Yule gaidi wake Rafaelo akabidi, yani ikabidi basi aweze kuhepa mwanzo, ameona hapa kumedhoka, hapa kumedhauka, kwa hivyo ikabidi basi aweze kutamburuka. Unaona? Ikabidi bishi hapa bila shaka basi aweze kutamburuka basi yule gaidi wake Rafaelo. Lakini hata hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, watoto